Naitwa Abina, nasoma darasa la pili Iwambi. Nipe 10,000, akasema nikanunue maandazi na sukari. Baada ya kurudi 200 ikapotea, ndo hapo hapo mpaka ile nikimbie.
Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Juma Afusise mwenye umri wa miaka 38, dereva wa bodaboda mkazi wa Iwambi jijini Mbeya kwa tuhuma za kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili mwanafunzi wa kiume wa darasa la pili wa shule ya msingi Iwambi mkazi wa Iwambi kwa kumchoma moto. Taarifa iliyotolewa leo Novemba 9, 2024 na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga imesema ni kwamba mnamo Novemba 5, 2024 maeneo ya Iwambi jijini Mbeya, Juma dereva wa bodaboda mkazi wa Iwambi alimpatia fedha kiasi cha shilingi 10,000 Muhanga, mtoto wa jirani yake, na kumwagiza aende dukani kumnunulia maandazi ya shilingi 5,000, lakini Muhanga alitumia pesa yote kwa matumizi yake binafsi. Na baada ya mtoto huyo kurudi na kuonekana hana pesa, ndipo mtuhumiwa Juma Afusishe alichukulia sheria mkononi kwa kumwagia mafuta petroli kwenye shati alilovaa na kisha kuwasha kiberiti na kumsababishia majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake. Muhanga amelazwa hospitali teule Ifisi katika mji mdogo wa Mbalizi akiendelea kupatiwa matibabu. Jeshi la polisi linatoa rai kwa wazazi, walezi kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi na badala yake watafute njia sahihi ya kuadhibu watoto pindi wanapokosea. Jeshi la polisi limesema linaendelea kusisitiza kwamba itavumilia wala kufumbia macho vitendo vya ukatili na unyanyasaji katika jamii na itaendelea kuchukua hatua kali kwa watuhumiwa kwa mujibu wa sheria. Mimi ni Bakari Chijumba.
Jina langu naitwa Marita Abiudi, ni mkazi wa Iwambi. Mtoto wangu alikuwa kwenye harakati za michezo michezo na wenzake, na mimi nikiwa sipo, nipo kwenye harakati za maisha. Nilipokuwa sipo, nipo kwenye harakati za maisha, nikapigiwa simu na wasamaria wenzangu, wakanijulisha kwamba mtoto wako ameungua na moto. Kurudi nyumbani nikakuta kweli mtoto hayupo, na mtu aliyemuunguza kuulizia, wakaniambia mtoto ameunguzwa na Uswege pamoja na Juma. Basi mimi ikanilazimu kuanza kuwafuatilia watu. Kuanza kuwafuatilia watu ikaonekana haieleweki ambako wapo na mtoto. Katika kufuatilia, Uswege akasema kwamba mimi nipo na mtoto zahanati. Kwenda kumuona mtoto zahanati, ikaonekana Uswege anasema mimi narudi naye mimi mwenyewe, huyu mtoto ameungua tu kidogo na ilikuwa ni bahati mbaya. Kufika pale tukarudi na mtoto kuangalia hali ya mtoto, kwa kweli ikawa ndo kama hivi mnavyoona.
Alimuongoza pengine kwa sababu gani sasa? Alikuwa anacheza au Uswege ni nani?
Uswege ni jirani yetu Iwambi. Alimuunguza mtoto. Mtoto anadai kwamba alimuunguza, alikuwa amemtuma, yani yeye alikutana na mtoto akamtuma mnunulie maandazi na sukari. Mtoto ikatokea chenji imepotea, anavyorudi kwamba nani chenji imepotea, akamshika. Anavyotaka amshike mtoto akawa anakimbia, akawatuma watoto wenzake wakamkamata, wakamrudisha, akamuingiza kwenye tairi, akamwagia mafuta ya petroli wakiwa na huyo Juma, tayari moto ukaanza kuwaka. Wale wale watoto wenzake, moto ulivyoanza kuwaka, yeye akaendelea na shughuli zake. Wale wale watoto wenzake ambao waliwatuma walianza kumwagia huyo mtoto vumbi. Mimi kuonekana na hali ya mtoto ndo nikaenda kituo cha Mbalizi. Kituo cha Mbalizi wakaniandikia barua ya kumleta huyo mtoto hospitali. Hapa kweli nikapokelewa, lakini wakanishauri kwamba kwa sababu wewe upo upande wa mjini uende kituo cha Iyunga.
Naitwa Abina, nasoma darasa la pili Iwambi. Nipe 10,000, akasema nikanunue maandazi na sukari. Baada ya kurudi 200 ikapotea, ndo hapo hapo mpaka ile nikimbie. Kawatuma watoto waje, kanipandisha kwenye baskeli, kanipeleka kwa huyo baba. Sasa huyo baba akasema mwache tu, ni bahati mbaya 200 tu ya nini. Yule dereva wake akasema aha, ndo wataokuaga wanaokuaga waizi hawa. Akamwambia mtoto wa yule mwenye nanilia wake wa tajiri wake akachukue nanilia, akachukua tairi na petroli na kiberiti, kanimwagia, Akanivalisha tairi, akaniwasha kiberiti, akaondoka, akakimbia. Anko Ino akaenda akawaita watoto wenzake, akawa ananimwagia maji, moto haukuzima, akachukua mchanga akaanza kunimwagia, ukazima. Yule nanilia dereva wake akasema sija watoto sija wakaleta umbea, akamuita yule tajiri wake akanipeleka zahanati. Baada ya kurudi zahanati ndo mpaka nikaletwa huku.
Pia aliyekuongoza anafanya shughuli ni bodaboda ama ni nani? Haya mafuta alitoa wapi kwa wakati huo?
Ana kigari fulani hivi kimeandikwa nanilii chaka uchelewe, anapenda kukibebea matofali.
Naitwa Ebron Uswege Mwambigija, ni mtu aliyepatwa na majanga, mtoto wangu huyo. Ilikuwa tarehe 6 tukiwa kazini, tukawa tumepigiwa simu kwamba mtoto amepata na tatizo nyumbani, hebu airisha kazi mje muangalie tukio la mtoto. Kweli tukawa tumeacha shughuli zetu, kufika nyumbani tunakuta tunaambiwa habari kwamba mtoto amechomwa na petroli. Aliyemchoma ni Uswege na mfanyakazi wake Juma. Ikabidi tuanze kufuatilia mtoto kwanza yuko wapi. Baada ya kufuatilia tukamkuta zahanati, anasema mtoto ameungua kidogo tu, wala msiwe na shida, tulikuwa tunamjaribisha tu, wala haina shida, anarudi naye nyumbani. Ndio ikabidi tufanye utaratibu tuchukue PF3 tuje naye huku, kama hivyo anavyoendelea hivyo, lakini mtuhumiwa amekamatwa. Na mimi nashangaa kwa kitendo alichokifanya huyu bwana, sijajua kwa sababu amemchoma sana mtoto wangu hapa tumboni, yaani kwenye kitovu hapa amemwagia petroli, ameungua sana mtoto. Sijui lengo lake ilikuwa ni nini, kumuua au kufanya nini? Sababu chanzo anasema nilimtuma dukani akaninunulie mandazi na sukari, chenji hajarudisha inavyotakiwa. Sasa kama chenji mimi nikamwambia kama ni chenji, kwa nini usije tu wazazi, mbona tuko jirani hapa? Lakini naona alikuwa na lengo lingine, kwa sababu maelezo ni mengi ni mengi ni mengi. Kwa hiyo lengo lake ilikuwa ni kumuua mtoto, sio kitu kingine. Lengo ni mauaji. Na huyo mtoto ni mtoto mdogo, amekatisha masomo, ana miaka 8, ni mtoto mdogo kabisa. Amemchoma moto namna hiyo na mafuta, na mfanyakazi wake walishirikiana kuwasha kiberiti. Sasa serikali iangalie hili swala inisaidie kwa kweli, sababu mimi nilishtukizwa tu kazini, sina mbele wala nyuma. Yaani nisaidie serikali, Mama Samia kwa kweli, angalia hili swala hili, sababu yaani alichokifanya huyu bwana ni kitendo cha ukatili, sijui anajivunia nini, kwa sababu amemfanya mtoto kitu kibaya.
Majina naitwa Amos Mboela, lakini hapa mazingira yangu ya kazi maarufu naitwa Dr. Mboela. Mimi ni daktari bingwa wa upasuaji na ningependa kwenda moja kwa moja kwenye swali ambalo umeweza kuliuliza na taarifa ambazo nilitamani kuzisikia kutoka upande wetu wa huduma. Tulimpokea kijana anaitwa Abinaya Ebron siku ya Jumanne na aliletwa hospitalini kwetu hapa majira ya jioni, around ilikuwa kama saa 10 hivi jioni. Na ishu kubwa ambayo ilimleta hapa ni kwa sababu alikuwa na majeraha makubwa tu yaliyotokana na kuchomwa na moto. Lakini tulipata maelezo ya awali kutoka kwa ndugu ambao walimleta kwa wakati ule, na walitupa baadhi ya maelezo kidogo machache, kwa maana kwamba alitumwa na mtu kwenda huko sokoni kununua baadhi ya vitu, lakini aliporejea hakurejea na chenji iliyokamilika. Kwa hiyo mambo yalikwenda tofauti na akamwagiwa mafuta ya petroli na baadaye akawashiwa moto. Haya ni maelezo ambayo tuliyapata kwa ndugu ambaye alimleta mgonjwa hospitali. Lakini by the time, ni swala la kumshukuru Mungu, by the time mgonjwa anapowasili hospitali, kwa upande wetu sisi wa upande wa kitabibu hakukuwa na dalili zozote ambazo zilikuwa zinaashiria kuhatarisha hali yake ya afya, kwa sababu ukiangalia kwenye zile kanuni zetu tano za kuzitazama haraka haraka kwenye dharura, kwa maana kwamba airway, njia yake ya kupumua, uwezo wake wa kupumua ulikuwa uko vizuri.
Tuliweza kuchunguza kwa haraka haraka, matundu ya pua yalikuwa yako wazi, lakini pia hata koo lake lilikuwa liko wazi, upumuaji wake ulikuwa vizuri, na hata tulipopima kiwango cha oxygen alikuwa anaweza kusaturate zaidi ya 95% yeye mwenyewe. Kwa hiyo upande wa upumuaji hatukuwa na shaka kwa wakati ule. Lakini pia hata tukiangalia upande wa mapigo ya moyo kwa wakati ule yalikuwa yako vizuri, hakukuwa na changamoto aina yoyote. Kwa maana isipokuwa tu hapa kwenye circulation yake mapigo ya moyo kidogo yalikuwa yameenda juu, na haya yanaelezeka kulingana na mazingira yaliyokuwepo, kuchomwa, maumivu na kadhalika. Lakini tukizungumzia blood pressure bado ilikuwa iko within normal range. Lakini pia tukitazama ni kijana ambaye hakuwa na dalili zozote za kuashiria pengine labda atakuwa alipata majeraha mengine, labda pengine alianguka akapata majeraha, labda pengine kichwa kuumia au sehemu nyingine ya mwili kuumia. Hapana, ukiachana na yale majeraha ya kuungua. Kwa hiyo hakukuwa na dalili zozote, kwa kifupi tu hakukuwa na dalili zile ambazo tunasema life threatening kwa wakati ule. Kwa hiyo tulipokea mtoto na tulimhudumia kwa wakati. Tuliweza kufanya wound dressing, extensive wound dressing kwa under GA, general anesthesia, na baada ya kumdress vizuri taratibu zingine zote za kimatibabu ziliendelea. Aliwekwa kwenye IV fluids kulingana na kanuni zetu za kitabibu. Alipata fluid ya kutosha kulingana na uzito wake aliokuwa nao, lakini pia alianzishiwa dawa za tetanus toxoid injections pia alipata, lakini pia antibiotics pia tulizianzisha kwa sababu mazingira ambayo alipata tukio lile hayakuwa mazingira safi sana. Kwa baada ya hapo mgonjwa wetu alilazwa wodi ya upasuaji, tunasema ni pediatric surgery ward, na aliendelea kupata huduma. Kwa hiyo tukio lilikuwa ni tulimpokea Jumanne, lakini mpaka leo hii Ijumaa tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado mgonjwa wetu anazidi kuimarika, na tunaposema kuimarika maana yake hapo tunarejea kwenye zile tunaita physiological parameters ambazo nilijaribu kuzielezea mwanzoni. Sawa, maeneo ambayo yalikuwa yameathirika zaidi ni maeneo ya kifua kwa mbele, lakini maeneo ya tumbo kwa mbele, sisi tunaita trunk. Trunk ni tunaugawa mwili kuanzia maeneo ya shingo mpaka maeneo ya kiuno, ambayo na yenyewe iko ina eneo la mbele pamoja na eneo la nyuma. Kwa hiyo aliungua zaidi katika eneo la mbele, kwa maana kwamba kifua pamoja na tumbo, lakini pia na mkono wake ule wa kushoto pia aliungua eneo hilo, lakini pia na eneo kidogo sehemu ya siri, japokuwa maeneo yake ya siri, sehemu za siri hayakudhurika sana, ni kidogo sana, pamoja na sehemu ya paja kiwango kidogo sana. Kwa sehemu kubwa sana ni eneo la mbele la tumbo pamoja na eneo la mbele la